Ajma'in, amma ba'd. Maneno tuliyoambiwa Sheikh Kocho ilikuwa yanatosha, tuyabebe tukayafanyie kazi, lakini hapa mimi niko nyumbani na sina amri hapa. Mjomba wangu hapa, mjomba Yakubu aliniambia nije na lazima niseme. Sasa siwezi kukataa, kwa sababu barabara hii nimekuwa naipita nikishikwa mkono, sijui chochote mpaka leo. Kwa hiyo nikiamrishwa lazima niseme. Miaka mingi sana iliyopita kulikuwa na mtawala katika dola ilikuwa inaitwa Himyar. Himyar hawa walikuwa ni majirani wa dola nyingine ikiitwa Saba. Dola ya Saba ni ile Mwenyezi Mungu ametuwekea sura maalum kwenye Qur'ani inaitwa Sura Saba, akieleza namna gani walipopanda na kwa nini waliporomoka. Na kuporomoka kwao Saba ambao Mungu anatuambia katika Qur'ani, laqad kana lisabain fi maskanihim aya, walikuja kutawaliwa na jirani zao wakiitwa Himyar. Himyar hawa wametawala kuanzia mwaka 110 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Utawala wao ukaja kuporomoka mwaka 525 kabla ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtawala wa Himyar miaka 300 kabla ya kuzaliwa Mtume akiitwa As'adul Kamil au jina nyingine Abu Karim. Himyar hawa watawala wao walikuwa wanaitwa jina Tuba, kama wale wa Masri, kila mtawala alikuwa anaitwa Firaun. Na Mungu amewataja kwenye Qur'ani katika sura Ad-Dukhan aya 37 akisema, ahum khairun am qaumu tubai walladhina min qablihim, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu anawataja hawa watu wa Tuba. As'adul Kamil, kama walivyokuwa watawala wa Tuba walikuwa wana nguvu sana. Leo unaweza kuwafananisha na nchi kama Marekani. Mtawala huyu alipita mji wa Madina ya leo. Inasemekana alimwacha mwanawe pale, hakutaka kuupiga ule mji. Mwanawe akauawa, akarudi na hasira kutaka kuupiga mji ule. Akaambiwa na watu wawili wasomi wa Kiyahudi kwamba usiupige mji huu. Akawauliza kwa nini? Wakamwambia kwa sababu hapa atakuja kuhamia mtume wa mwisho na haya ndio yatakuwa makazi yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kukuachia uangamize mji huu, utapata matatizo. Akataka aelezwe shamail za huyo mtume wa mwisho. Alipoelezwa sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahishwa sana, akajenga nyumba maalum kwamba akija kuhamia afikie kwenye nyumba hii, na akaahidi kuwa kama ataishi wakati huyo akija, yeye atakuwa msaidizi wake na mfuasi wake. Inasemekana kwenye tarehe nyumba ile imekwenda ikishikwa kwenye koo zile za wale aliowaachia yeye, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anahamia Maka, anahamia Madina, kila mtu anamgombea aende kufikia kwake. Mtume anawaambia khalu sabila naqa fa innaha ma'mura, ili afikie kwenye nyumba ile ya As'adul Kamil, wakati ule ikiwa chini ya Abu Ayyub al-Ansari. Bwana huyu mapenzi yake yalikuwa makubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili litufunze sisi leo tunapokusanyika tukafurahia tukawaonyesha wengine mapenzi yetu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, iko kazi tunatakiwa tuifanye, na Kazi hiyo nilisema kwenye Maulidi ya Muzdalifa kwenye aya ya 33 katika sura Tauba, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaja na kumweleza kwa nini amemleta, mwisho akasema liyudhhirahu ala dini kulli, ili dini aliyokuja nayo ishinde dini nyingine zote. Nikasema kazi hii waliofuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walielewa vizuri sana. Mpaka leo ukisoma historia panatajwa kitu kinaitwa Golden Civilization of Islamic Era, kipindi cha ustaarabu cha dhahabu katika zama zile za Waislamu. Waliongoza kwenye kila kitu, kwenye sayansi, kwenye tiba, kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye kila kitu waliongoza, kwa sababu walimuelewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi wakati tunakusanyika hivi, hebu tuchukue fursa kutafakari hali zetu zikoje, kuwa sisi wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waliotutangulia mambo walioyafanya wakatuachia, sisi tuko wapi? Hata wazazi wetu wale waliotangulia kukaa maeneo haya wakiitwa Waswahili, hawa walikuwa mbali katika elimu. Waingereza wawili wameandika kitabu cha Kiingereza wamekiita The Swahilis, wanaeleza Waswahili ni kina nani na nafasi yao kwenye dunia. Ndani ya kile kitabu wanaeleza Waswahili walivyomsumbua Vasco da Gama wakati anapita maeneo haya, mpaka mwenyewe akaandika juu ya uwezo na elimu ya Waswahili katika kutumia bahari. Kwenye kile kitabu wanaeleza Waswahili walivyoanzisha dola zao, tena kuanzia karne ya kwanza mpaka unakuja Uislamu. Walikuwa ni watu wastaarabu, watu wasomi waliongoza katika dunia. Wakati tunajikusanya kama hivi, hebu tuangalie na hali zetu, tunafanyaje kubeba ile dhana liyudhhirahu ala dini kulli, kwenye teknoloji, kwenye sayansi, kwenye tiba, kwenye elimu, kwenye kila kitu, ili tukae kwenye mstari aliutaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukilifikiri vizuri, tukalifanyia kazi, litatutoa hapa tulipo, tutakaa kwenye mauli zetu tukiwa na nguvu kubwa. Vinginevyo tukidharau hili, viwanja hivi vitakuwa si vyetu, tutakuwa tunatakiwa tuombe ruhusa na vibali maalum, kwa sababu sasa majumba yetu yanakaliwa na wengine na hawaoni thamani hii. Mabadiliko haya yanakuja ili tubaki, yanataka nguvu za kiuchumi. Kama hatuna ile liyudhhirahu ala dini kulli haitokuwepo. Tuzidishe mapenzi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tutafakari kwenye kumfuata katika elimu na mambo mengine, ili liyudhhirahu ala dini kulli ikae pahala pake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Msalie Mtume.